Hali ya sintofahamu imezuka katika kijiji cha Mbuyuni, wilaya ya Mbarali hapa mkoani Mbeya, kufuatia kundi la wafugaji kuvamia wananchi na kuwapa kipigo baada ya mifugo yao kushikiliwa kwa madai ya mifugo hiyo kula mazao ya wakulima. Wafugaji hao walivamia vijana waliokuwa wakicheza mpira kwenye uwanja wa kijiji hicho na kuanza kuwashambulia kwa fimbo, ambapo vijana 7 miongoni mwao wamekiri kushambuliwa sehemu mbalimbali za miili yao. Licha ya kijiji cha Mbuyuni wilaya Mbarali hapa mkoani Mbeya kutajwa kuwa ni miongoni mwa vijiji vilivyopangwa kwa ajili ya matumizi bora ya ardhi, lakini bado kimekuwa na changamoto mbalimbali kati ya wakulima na wafugaji, hali iliyomfanya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya Mbarali ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Kanali Dennis Mwila kueleza hatua ambazo tayari zimekwisha kuchukuliwa. Kutoka hapa Mbeya, hii ni Wasafi Media, nami ni Enoch Kifumbo.
Hapa sisi ilikuwa ni mida ya saa 11 tulikuwa uwanjani, tulikuwa tunajiandaa na kufanya mazoezi. Wasukuma walikuwa wametoka ofisini, walikuwa kama 20 hivi, walikuwa na milanga na fimbo zao na virungu vyao. Walikuja vizuri, wakafika tu hapa wakaanza na kucheza na mpira na sisi na nini. Lakini baada ya muda si punde kama dakika chache tu wakaanza kuwapiga madogo. Basi ile kuwapiga madogo na sisi ghafla tukaona tumezungukwa, japo sisi tukawa tupo kiamani, ila wenyewe walikuja kumbe kiugomvi na tulipigwa kwa asilimia kubwa. Kama mimi nilipigwa mkononi na mguuni. Napotoka kipindi hicho nilivyopigwa mpaka saa hizi sijapatapo kwenda shambani wala kufanya shughuli yangu yoyote ile wakati nategemewa. Lakini hatuna shughuli yoyote niliyofanya mpaka saa hizi. Naomba serikali tusaidie.
Sababu mimi nilipigwa za mgongoni huku mbili, mikononi humu zilipita moja na huku moja. Lakini baada ya hapo tukakuta tu ghafla mwingine ameshaumizwa mkono. Basi ikabidi tumsaidie mwenzetu pale, kuna mmoja wao alikuwepo ametoka huko ndo akawa anazuia zuia pale, basi wao walivyomuona wakakimbia. Lakini baada ya hapo kikweli tuliumizwa, afu tulikuwa uwanjani.
Mida ya saa 11 wananchi walienda kunyang'anya mifugo yao kwa ajili ya walikuwa wanalisha mazao yetu. Wakati narudi kutoka ofisini walitukuta pale sisi tunaingia uwanjani. Walikuwa wameshika mafimbo yao yale visu. Sasa wakaja wakachukua mpira wakachezea chezea, maana yake wakatunyang'anya, wakachezea chezea. Baada ya mpira ule wanapiga piga wakachoka, wakawafukuzia watoto mitaa kule juu wakawafukuzia. Walivyokimbia watoto wakaja kwetu wakatupiga, mimi kama nikapigwa kiunoni hapa. Baada ya kupigwa kukimbia nikarushiwa kirungu tena.
Huu mtama nao waliingiza ng'ombe wakalisha. Nilivyokuja na kuja kuambiwa nyumbani, nikaja nikakuta wameondoka. Na mtu aliyeniambia akasema ng'ombe nazifahamu. Akasema kaa hapo hapo utazikuta. Kweli nilivyowauliza walikataa.
Zikaingia, wakaenda wakafungua, wakaingiza sikala sikala, wakatoa. Kufika sisi tukakuta wametoa, tukaenda tukafanya kazi. Asubuhi tena wakaenda wakaingiza mara ya pili, sikala sikala, wakatoa.
Sasa hili sio jambo la mimi peke yangu kusema nitaanza kufukuza wafugaji ndani ya wilaya ya Mbarali. Mimi ninachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha amani inapatikana kati ya wakulima na wafugaji. Baada ya hapo, taratibu nyingine zinaendelea na mamlaka ya juu ikiwemo Wizara ya Mifugo, Kilimo na wote wenye dhamana na mambo hayo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.